Mwongoza njia ambaye ni marehemu Ruge Mutahaba. Mimi ni moja kati ya wanufaika wa mtu ambaye nilikuwa karibu naye. Mimi nimeanza kurafiki na Ruge tangu niko first year, tangu mwaka wa kwanza chuo cha Muhimbili, nasoma shahada yangu ya udaktari. Kwa hiyo nilikutana na Ruge nikiwa na wazo mimi la kuanzisha kipindi cha Njia Panda, na Ruge alinipokea vizuri sana na alikubali wazo wangu. Alikuwa ni mtu ambaye ukimpelekea wazo jipya tofauti, kwa mfano kipindi cha Njia Panda kilikuwa ni kipindi tofauti sana, kipindi special. Kilikuwa kinatoa maudhui ya aina ambayo haijawahi kutokea, na kilikuwa kinazungumzia vitu ambavyo tuseme kwa wakati ule vilikuwa ni vitu controversial, yani vitu ambavyo vilikuwa vina utata, yani kuhusiana na masuala ya ukimwi, kuhusiana na masuala ya watu wanaoishi na tatizo la ukimwi kuweza kuzungumza na kujitokeza wazi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo alinipokea Ruge na alilipokea wazo langu na aliboresha zaidi. Kipindi kikawa kizuri sana, na nadhani wote ambao mnakumbuka kwamba kipindi cha Njia Panda siku zote kimekuwa ni kipindi ambacho kinagusa maisha ya watu. Lakini katika movement zetu za kipindi cha Njia Panda pia nikawa nina wazo la kuanzisha center au sehemu ambayo itasaidia watoto wenye matatizo mbalimbali lakini wana vipaji, na ndio lilikuja wazo la THT, Tanzania House of Talent. Yes, hilo ni wazo ambalo mimi nilianzisha pamoja na Ruge.